Ebana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ebwana, hili ni kweli, hili kweli ni varangati. Tena varangati lenyewe ni zito kweli kweli. Sasa kilichotokea ni kwamba kama nilivyokuambia kuna vita hii ambayo ipo kati ya Niffer na Fahyma. Na issue ni kwamba Fahyma kuna nguo ambazo anaziuza ambazo asili yake ni Nigeria, anaziuza milioni 1. Niffer yeye amekuja na kuvunja bei na kudai kwamba nguo kama hizo zipo dukani kwake na anaziuza 350,000. Amepunguza kama 650,000. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kama nilivyokuambia, watu wanasema Niffer anauza nguo zake zile ni feki ukilinganisha na nguo ambazo anaziuza Fahyma. Wao watu wanasema ni original, lakini Niffer anauza fake. Sasa ili kutoa huo utata wa kwamba Niffer anauza nguo fake, Niffer bwana ameamua au aliamua, kwa sababu ilitokea hii asubuhi ya leo, alituma bodaboda. Yani Niffer alimpigia Fahyma kupitia mtu mwingine, akadai kwamba ni mteja anataka kununua nguo moja kutoka kwa Fahyma, na Fahyma akakubali akasema hakuna shida, mtume bodaboda aje afate nguo. Unaona bwana. Sasa kumbe bwana alikuwa ni Niffer, lakini ametumia mtu mwingine. Bodaboda bwana akaenda pale dukani kwa Fahyma akapewa nguo na gharama yake mteja yule alilipa ile ile milioni 1, ambaye ni Niffer sasa huyo, lakini amemtumia mtu mwingine akalipa milioni 1. Fahyma hapa ameonesha simu yake kwamba imethibitishwa umelipwa milioni 1 kutoka kwa namba hizo hapo. Sasa yeye Fahyma hajui lolote, anajua ni mteja wa kawaida ambaye ametaka nguo. Cha ajabu, baada ya muda mfupi tu anamuona Niffer kupitia akaunti yake ya Instagram anaposti video akiwa amevaa ile nguo ambayo Fahyma ametoka kuiuza kwa mteja ambaye hakumjua, amempa bodaboda apeleke, lakini kumbe bwana alikuwa ni Niffer. Sasa manake hii ni nini? Niffer amechukua gauni ambalo ni original kutoka kwa Fahyma, alafu analifanyia promo kwamba gauni kama hili, magauni kama hili nililolivaa mimi yapo dukani kwangu ninayauza. Sasa kitu ambacho Fahyma amekuja na kulalamika, amefuta hiyo post, lakini mimi tayari nilikuwa nayo, ambapo Fahyma anasema huyu boda umemtuma dakika kadhaa nyuma, amemposti by the way Niffer. Fahyma sasa huyo amemposti Niffer alafu na kuposti zile miamala. Anasema Fahyma akaja akasema huyu boda umemtuma dakika kadhaa nyuma hapa na wewe hapo hapo umevaa. Du, akacheka. Sasa ungetisha zaidi, ungesubiri hata mida ya jioni basi. Sema sio mbaya, umelipa milioni 1 yako. Thanks for your support madam. So manake Fahyma anasema sio mbaya, umelipa milioni 1 yako. Thanks for your support madam. Sasa Niffer manake kitambaa anachokiuza ni fake. Sasa ameamua kununua kitambaa original kutoka kwa Fahyma na kudai yeye hizi nguo yupo nazo na kitambaa ndo kama hicho. Unaona bwana.